Kwa vijana ambao umewaona wewe wakisakata kabumbu hapa?
Impressive, vijana 1500 kutokea mikoa minne: Mwanza, Mbeya, Arusha, Dar es Salaam. Wamepatikana vijana 22, wameonyesha ubora mkubwa. Man of the match Kelvin Komba kutokea Safari Lager team ameonyesha ubora. The future is bright kaka, tunakoelekea ni pazuri.
Okay. Wanasema soka zuri ili tuweze kupata misingi tunatakiwa tupeleke kwa watoto, yani mashuleni ama kwenye academies. Kwenye hicho wanachokifanya Safari cha kutafuta vipaji mtaani, unadhani ni sahihi kwa asilimia ngapi?
Ambazo hazipati nafasi. Kuna academies, kuna timu, lakini wao wanapofika pia kucollect vijana ni kitu kikubwa sana. Leo hii watoto 22 wamecheza kwa Mkapa. Ni ndoto ya kila mwanasoka kucheza katika dimba hili. Imeibua ndoto nyingine nyingi sana kwa vijana wengi wa mtaani. Kwa hiyo inaibua chachu ya soka letu kusogea, chachu ya vijana kutaka kupambana kufikia ambapo wenzao wamefikia. Kwa hiyo kwangu mimi hicho anachokifanya ni kikubwa, inaamsha morali ya vijana. Na zamani walikuwa wanafanya Safari Lager Taifa Cup kama unakumbuka. Walikuwa wanacheza mabingwa wa mikoa wanapambana. Walikuwa wanapambana zile timu kubwa, wachezaji sio mkoa wa Ilala sio wapi. Lakini sasa hivi wamebadili plan kwamba tuwapate wachezaji wadogo kwa ajili ya kutengeneza future. Kwa this is for the future na wanafanya kitu kikubwa sana.
Okay. Unafikiri kikwazo kinakuwa ni nini? Kwa sababu huko nyuma tulishuhudia Tusker, sijui mashindano gani yakiwa yameanzishwa na haya makampuni kwa lengo la kusukuma mpira mbele, hususan kuibua vipaji vya vijana. Najua vijana wanaenda kulisaidia taifa letu kwenye timu tofauti tofauti za taifa. Unafikiri shida tunakwama wapi kama taifa katika kusaka vipaji kwa staili hii?
Shida ni mfumo tuliokuwa nao. Mfumo ni changamoto. Tunapata wachezaji wenye umri sahihi ni swali, watu sahihi wa kuscout ni swali, project sahihi ni swali, muda gani tunaandaa ni swali. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna uwekezaji, makampuni yatatoa fedha, lakini uwekezaji ni wa muda, kwamba lazima tusubiri kuona namna gani ambavyo itakuwa. Moja kati ya swali ambayo nilimuuliza brand manager wa Safari ni nini kinachofuata baada ya hapa, naye amenipa majibu mazuri kwamba wana contact na baadhi ya timu, kwa wanahakikisha vijana 22 kuna sehemu ambapo wataenda watapata opportunity ya kucheza na kuonesha ubora.
Okay.
So the future is bright, tusubiri kuona namna gani ambavyo itakuwa. Mara zote ni continuity tu, yani mwendelezo. Tukishapata vijana mwendelezo wake ukoje? Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Safari wamekijibia, kwa tusubiri kuona.
Unaiona wapi timu ya vijana ya Young Africans? Kwa sababu kiwango alichokionyesha, confidence za wachezaji mmoja mmoja inaonekana kabisa ni kama wameambukizwa hivi na timu ya wakubwa.
Timu ya Yanga ya vijana bado haijatulia vizuri. Ndio maana wamemleta kocha Vincent Barnabas. Vincent Barnabas alitengeneza Mtibwa. Hawa kina Dickson Job, Kibwana, Msheri, Mhesa, Frank Kaole, bwana mdogo mmoja hivi, Jojo Mkele walitoka katika mikono yake. Akabeba mbili pale Mtibwa back to back, tatu back to back. Alafu ameenda Kagera kutengeneza hii timu ambayo imechukua ubingwa wa under 20. Sasa hivi yuko Yanga, ni kocha mkubwa sana wa under 20. Ambapo Yanga kama watampa nafasi ataitengeneza timu akampa budget, kwa sababu Mtibwa na Kagera wana budget nzuri sana ya soka la vijana. Watoto wanakaa camp, wanalipwa mishahara, wana contract nzuri. Kwa hiyo kama Yanga watampa kile ambacho walikuwa na offer Mtibwa na Kagera, naamini atafanya vizuri na project yao itafanya makubwa sana.
Okay.
Farhan, turudi sasa kwenye hili ambalo sasa hivi linaendelea katika ligi ya Tanzania. Hivi sasa ni kipindi cha usajili. Kwako ukiwa kama mchambuzi na mtu ambaye unauelewa na masuala mazima ya football, kitu gani hasa ambacho unafikiri timu ambazo zinaingia kuinda saini za wachezaji hasa wakizingatia katika kipindi hiki?
Wasizingatie mifuko yao. Shida kubwa hizi sajili, watu wengi wanatazama 10%, yani asilimia 10 zile. Na timu inamtaka mchezaji, mchezaji thamani yake ni milioni 50. Mtu anaenda na zabana ya milioni 80, 50 yako 30 yangu. Ama mtu anaenda anatengeneza deal la mchezaji kwa ajili ya maslahi yake binafsi, sio ya timu. Ama mchezaji sahihi ni huyu anapaswa kusajiliwa.
Unamkataa, unataka yule kwa sababu utapata percent. Kwa cha kuzingatia cha kwanza, hawa matajiri wanaoweka fedha zao waepuke sana, wapate watu sahihi wa kuwasaidia kufanya hizo sajili, so wale watu ambao wa 10%. Na lazima hizi klabu zikubaliane kwamba mpira ni fedha, mpira ni biashara. Waweke utaratibu, mtu ili awe kiongozi wa hizi timu wafanye means testing, tutazamane kwenye akaunti za benki, unakopesheka kiasi gani, una mzigo kiasi gani. Ndio timu kubwa duniani wanafanya. Yaani wewe uendi kwenye klabu ili upate fedha, unaenda kwenye klabu kuisaidia kupata fedha na kupata matokeo. Tajiri anabaki kufurahia kile ambacho klabu inafanya. Lakini tukiwakaribisha watu wengi wenye njaa waingie kwenye mpira, waingie kwenye hizi timu, watu watakuwa wanaenda kufanya vitu kwa maslahi yao binafsi na sio maslahi ya timu. Ndicho ambacho zinaziua sana hizi timu. Kwa hiyo cha kwanza lazima wapate watu sahihi. Lakini cha pili ni lazima pia sisi wenyewe tuwe na mifumo sahihi ya soka la vijana. Hatuwezi kwenda kununua Kongo kila wakati, hatuwezi kwenda kununua Zambia kila wakati. Hawa wachezaji ni matokeo ya watu kuwaamini katika youth setup zao. TP Mazembe wakina Mesha Kelia wanauza bei kubwa sana. Wamewatengeneza pale Don Bosco, wamewashield vizuri, wameingia kwenye mfumo, wale pale wanafanya makubwa. Kwa hiyo sisi pia tuwe na wachezaji ambao wanaishi kwenye falsafa ya club. Yaani Simba B, Yanga B ikiwa na falsafa inayofanana na timu ya wakubwa, utazalisha wachezaji ambao wana uwezo wa kuja kucheza senior team. Kwa hiyo cha pili ni lazima tuwe na timu nzuri za vijana. Huwezi kuwa na timu ambayo haiwezi kupandisha mchezaji kutokea junior aje kwenye timu ya wakubwa. Automatically utakuwa unaenda tu kununua na utakuwa una fail. Lakini pia kitu cha tatu, binafsi yangu, wapambane sana kuachana na wachezaji ambao wamemaliza, wamepita peak yao. Mchezaji, kuna vitu vinne. Kuna mchezaji ambaye ameshapita kwenye peak, yupo kwenye recession, anakuja kwenye depression, anadondoka. Timu zetu zinasajili wachezaji wengi sana ambao wapo kwenye recession. Yaani mpira uko sehemu hivi nne, pembe nne, pembe tatu. Hapa juu ni boom, yupo kwenye peak. Hii ni recession, anaanguka. Hapa chini ni depression. Hapa ni recovery, huku ni booming. Sasa mchezaji anayetoka hapa kwenye recovery hapa anakuja kwenye boom, huyu utamkuta Al Ahly, utamkuta Mamelodi, utamkuta Esperance, utamkuta Wydad, utamkuta Raja, si ndio? Wakishamaliza hapa wanakuja kwenye recession, utawakuta Simba, utawakuta Yanga. Alafu anacheza kwa muda mchache sana, anadondoka. Lakini nikupe mfano mwepesi, Stephen Aziz Ki, umeona umri wake? Misimu minne mitano mbele unamhesabia na anacheza, si ndio? Si umeona uzuri wake? Umemchukua hapa kwenye recovery, anakuja kwenye booming. Clatous Chota Chama, si uliona ule mfano wake? Misimu minne ana perform ndani ya Simba na wakamuuza na amerejea, anaenda kwenye msimu wa sita akaribia, si ndio? Kwa hiyo umri sahihi pia wa wachezaji wa kuwaleta, wasiende kuchukua wachezaji ambao umri pia umeenda, ambaye atacheza muda mfupi ataondoka, hauna project. Lakini cha mwisho ni lazima mashabiki na wanachama lazima wakubali wao ni sehemu ya kuwekeza kwenye hizi timu. Yaani gari wa Yanga, Mo wa Simba hawana nguvu ya kupambana na Al Ahly ambayo Mohamed Atib mwenyekiti ana mzigo na klabu ina mzigo. Ili nipate kadi ya Al Ahly, na kuna kadi hadi za milioni 100. Si ndio? Al Ahly mtoto mdogo analipa 54,000. Mtoto mdogo Al Ahly kadi yake wanachama 54,000. Nikija Bongo nalipa kadi tatu, kadi mbili za shabiki wa Simba na Yanga. Muona utofauti ulipo? Kwa hiyo kuna nguvu inakosekana, matajiri wanaikosa. Nguvu hiyo inapatikana wapi?
Upande wa mashabiki.
Upande wa mashabiki. Ili Luis Miquissone akiwa katika peak asiondoke, tuwe na mashabiki ambao wana nguvu na klabu ina uchumi. Ili Clatous Chama akiwa kwenye peak au Stephen Aziz Ki akiwa kwenye peak asiondoke, tuwe na mashabiki ambao wanawekeza kwenye timu. Tunanunua jezi. Hatusubiri kuja uwanjani kwa fungulia mbwa, yani milango ifunguliwe watu waingie. Tukisikia tiketi 30,000 regular tunaingia. Klabu zinatakiwa ziwe na financial strength. Wakati mwingine wanakuja wachezaji wazuri wanashindwa kufanya, wanacheza kwa muda mfupi wanaondoka kwa sababu Klabu zetu hazina fedha, kwa hiyo sehemu ya nne ni mashabiki pia.
Kuna kipindi wakati tetesi za usajili zinaendelea, tumesikia Young Africans wapo mawindoni kwa ajili ya kutafuta striker. Johnson Soa anahusishwa kujiunga na Young Africans, Prince Dube pia. Kuna Mzize pale. Pengine kuna mtu anajiuliza ni kwa namna gani striker wote wataenda kucheza pale Young Africans, na je, Yanga watakuwa wamefanikiwa katika hilo ama kwako unaitazamia vipi?
Msimu uliopita magoli mengi yamefungwa na midfielders. Nafikiri wanajaribu kupambana kukitanua kikosi chao, kupata wachezaji ambao watakuja watakuonesha kitu. Mastriker sasa hivi ni wagumu sana kupatikana ndugu zangu. Kwa hiyo sometimes una gamble. Una gamble kuona kwamba huyu labda anaweza akaja akaperform au huyu anaweza akaja akaperform. Prince Dube mimi nawaelewa Yanga kwa sababu Prince Dube ni mchezaji mzuri. Lakini tukumbushane lini Prince Dube amemaliza msimu bila majeraha.
Injury prone.
Ni injury prone, amekuwa na issue ya majeraha. Kwa hiyo ukiwa na Prince Dube kama main striker alafu ameumia, maana yake una struggle. Kwa hiyo lazima uwe na top striker mwingine. Dube akiumia yule anakuja anaziba nafasi. Tunasajili kwa rekodi na tunatafuta replacement ya mchezaji kwa rekodi. Kama mchezaji ni injury prone, lazima tuwe na mchezaji mwingine wa kuofa kitu. Sote tunakubaliana Prince Dube is the best player, lakini hawezi kukumalizia msimu mara nyingi, kwa hiyo unamhitaji backup yake. Kwa hiyo Jonathan unaona kabisa kwamba ni backup ambaye when is out unapata mwingine wa kucheza.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Fresh.